Subiri, mtumishi wa Mungu naye atasema. Kwa siku chache hii tutaishia pale tutaweza kuishia. Tunasema tunajifunza kuhusu faida ya kumtumikia Mungu, lakini pia wajibu wetu katika ufalme wa Mungu. Mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu ni Yesu mwenyewe anafundisha. Nilikwambia Yesu alikuwa anafundisha kwa mifumo tatu. Mfumo wa kwanza, 20% alikuwa anafundisha waziwazi. Unaambia mtu usiibe, usizini, usiseme uongo. Lakini hii mfumo Yesu aliitumia mchache kwa sababu Yesu ana jina 32. Na moja ya jina ya Yesu anaitwa Jehova Rafa. Maana yake kwa Kiswahili Mungu mponyaji. Na kama ni Mungu anaponya, kwa hivyo yeye ni daktari. Na madaktari duniani wanasema udaktari wa saikolojia. Watu walio dunia nzima, 80% ya watu walio dunia nzima, ukimwambia ukweli mtu abadiliki, lakini anageuka kuwa adui yako. Kama unataka kukosana na mtu tuende kumwambia straight, wewe ni mwongo, na kweli ni mwongo. Kama unataka kukosana na mtu tumuone mtu mlevi, niambie wewe ni mlevi, na nani mlevi, mtaanza ugomvi yenye haina mwanzo na haina nini. Na ndio nimewahi kuona watu wengi wakijaribu kushauria watu wanagombana, wanatukanana kwa sababu alienda nini straight. Hakuna mtu anataka kuambiwa udhaifu wake. Inahitaji hekima mtu anapokuwa na matatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa njia ya pili Yesu alikuwa anafundisha watu, na ndio njia kubwa, alitumia 50%. Na katika 50% Yesu alikuwa anafundisha kwa mafumbo. Anachukua maneno ya mbali. Kulikuwa mkulima, kulikuwa mvuvi, mtu mmoja alienda kupanda shamba. Hakuja kufunza watu kuvua samaki, hakuja kufunza watu kulima, lakini alitumia maneno ya mbali kusudi sipate kutuumiza na tuweze kubadilika katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na njia ya tatu Yesu alifundisha 30% alitumia matendo. Analaani mti, mti unanyauka. Yesu alipoumba miti akasema kila kitu iko nini? Mzuri. Sasa kitu kizuri alikiumba, hakuwa na sababu tena afanye nini? Hakilaani. Ukiwa mjinga utafikiri Yesu alikuwa na problem na mti, lakini ilikuwa mafundisho. Kwa sababu hii mti iliponyauka, kesho waliporudia pale, Petro akamwambia Bwana, tazama mti ulilaani jana, imefanya nini? Imekauka. Soma Biblia yako. Yesu akuongelea mti, akamwambia mngekuwa tu na imani kidogo kama punje ya haradali, mlikuwa na uwezo wa kuambia mlima ufanye nini? Kwa hivyo hakuwa anaongea, hakuwa na sababu ya kulaani mti, lakini alitumia mafundisho ya nini? Ya matendo. Utakuta anaambia wanafunzi mpakie ndani ya chombo, wakamtangulia, na baadaye katikati ya usiku anakuja anatembea juu ya nini? Ya bahari. Ni mafundisho. Hata uwe na imani kiasi gani, funga siku 40, bahari iko pale, uende ukujaribu, utazama, kwa sababu ilikuwa mafundisho. Sasa hapa Biblia inasema Yesu akiwa na mkutano, na alipokuwa na mkutano akatumia njia yake kubwa kutaka kufundisha mkutano kwa njia ya mafumbo pale. Lakini nyakati tunaishi, wakati wa Yesu ilikuwa vizuri sana afundishe kwa mafumbo, kwa sababu kurudi kwake hakukuwa karibu. Lakini kwa sasa maneno yote Kristo alifundisha kwa mafumbo, hatuhitaji kuijua kwa mafumbo, lakini tunahitaji kuijua wazi wazi. Kuhusu faida tunaopata katika ufalme. Kwa hivyo anapokuwa na ufalme, yeye ni nani? Ni mfalme. Na anapokuwa wa mfalme, sisi sio wana. Anapokuwa mfalme, sisi sio waabudiaji. Lakini anapokuwa mfalme, sisi ni watumishi. Jina la Bwana. Sasa Biblia inasema, unasikia tunaongelea kuhusu ufalme. Biblia inasema kulikuwa mfalme mmoja. Na huyu mfalme aliamua kuandaa sherehe. Na sababu ya sherehe, huyu mfalme alikuwa na mwanawe wa pekee wa kiume. Na huyu kijana alikuwa amepata mwanamke. Sasa ndio walikuwa wanaandaa kitu inaitwa jina yake nini? Harusi. Unajua, akalazimika kualika watu. Unajua, kama mtu anakualika au mjui, Unaweza kuwa na wasiwasi. Acha nikwambie, saa zingine hujawahi kuneemikwa kualikwa Ikulu. Mwenyewe anaalika hapa si nyumba kumi, anaalika watu. Nisikilize mzee. Anaalika hapa si mzee wa kata. Anaalika hapa si mkuu wa wilaya. Anaalika watu hapa si mkuu wa mkoa. Anaalika watu hapa si rais. Kwa nini nakwambia si rais? Unajua rais ana muhula. Unanielewa? Miaka 5, miaka 5 kisha inafanya nini? Inaisha. Lakini anaalika hapa ni mfalme. Nisikilize vizuri. Na hii kwa sababu ni mfano, anatia mfalme wa dunia. Lakini kiukweli hapa iongelewe mfalme wa dunia, inaongelewa Mungu mwenyewe akiwa mfalme. Na akiwa mfalme, mfalme wa dunia atatawala, akifa mtoto yake anafanya nini? Anachukua. Ni ufalme haina demokrasia, haishi. Lakini ufalme wa Mungu, Mungu hakufi, anatawala milele. Unajua, ukijua unaalikwa na nani, taratibu ya kila mtu anaalika ana taratibu zake. Kongo kwa sasa, jana wamemaliza, juzi Jumatano, rais alikuwa anaalika wa Kongo. Na nilikuwa sasa kwamba mke wangu, ningekuwa Kongo ningefanya namna yote na mimi niende. Unajua, kama ujue nani anakualika ni kitu ya hatari, kitu ya kwanza mbaya. Lazima ujue kwanza nani ananialika. Taratibu ya dunia nzima, nisikilize vizuri, dunia nzima, rais si kwa mfano, rais akikualika kuanzia tu naalikwa, unakuwa kwa gharama ya rais. Kwa sababu tumealikwa kwa sherehe ya boss the boss, mfalme wa wafalme. Nataka achukue bili ya kila mtu kati yetu. Acha kuwa na maisha ya wasiwasi. Acha kuwa na maisha ya hofu. Biblia inasema huyu mfalme akaandaa sherehe. Na unajua kama unataka kwenda kupata mahali pa kufurahi, kula vizuri, kunywa vizuri, kuona vitu vizuri, vinaonekana kwa kitu inaitwa jina yake nini? Sherehe. Na Yesu atuitie matanga. Yesu aitie kufa ya ndoa yako. Hapa si fasi ya kulia, hapa ni fasi ya furaha. Biblia inasema alipoandaa sherehe, na uzuri unasoma Biblia, alipotuma watumishi wake akaenda kuambia, kwenda kuambia waalikwa kwamba mfalme ametayarisha kila kitu. Ng'ombe zimechinjwa, mbuzi zimechinjwa, soda zimewekwa, wine imewekwa, magari. Kulikuwa na watu wengi, lakini sio kila yeye aliweza kupata nini? Mwaliko. Ni watu wachache walipata neema ya kupata hiyo nini? Mwaliko. Na sisi hapa ni wachache tu. Tanzania, Dar es Salaam ina watu wengi, Afrika ina watu wengi, dunia ina watu wengi, lakini sisi ni wachache tulipata neema ya kualikwa na Yesu. Ukija kwa Mungu ukijua yeye ni Bwana, ukija kwa Mungu ukijua yeye fedha na dhahabu yote ni mali yake, nakwambia mapepo ipende isipende, wachawi wapende wasipende, Dar es Salaam ipende isipende, mbingu itakushangaza kwa maisha yako. Lazima kuwe na vitu vitabadilika kwa maisha yako. Na ukiona unakuja kila siku church church, maisha yako yabadilike, jue unakuja tu ni mazoea. Unaona ni mazoea, lakini haumaanishi. Kuna watu wanakuja hapa kwa sababu wamezoeleka kuja hapa El-Shaddai, lakini kuna watu wanakuja hapa wanamaanisha, wanaona zaidi ya El-Shaddai, wanamuona mfalme wa wafalme, wanamuona Bwana wa mabwana, wanamuona Mungu wa miungu. Biblia inasema waalikwa wote wakakataa. Mmoja akasema anaenda kwa shamba yake, mwingine akasema anaenda kwa biashara yake. Jumapili hapa watu watajaa. Lakini kwa nini watu kwa leo hawapatikani? Kwa sababu kila mtu anaenda kwa shughuli yake. Lakini acha nikwambie, na hiyo shughuli yako, kama rais Najua uko na shughuli, una duka, una mashamba, una hiki ni, lakini kama rais wa hii nchi ndio angekuita, ungesimamisha kila kitu. Kwanza ungetaka kila mtu kuambia kwamba nina appointment siku fulani. Ungetaka kila mtu ajue, lakini tunapata opportunity, nafasi ya tukitarajia, hatukuifikiria. Ufalme, mfalme wa ufalme anatupatia mwaliko kwa hii siku tatu. Ufalme utakushangaza. Atuongelee Mungu hapo, atuongelee Baba hapo, tunaongelea mfalme. Na unapoongelea ufalme, ufalme wote ina vitu vya ufalme. Ufalme na ringa, ufalme na kiburi kutokana na utajiri wake. Sasa Biblia inasema walipoitwa wote katika ufalme, lakini kila mmoja akaleta visababu vyake, na tutawaona wengi Jumapili hapa kanisa imefanya nini? Imejaa. Lakini katikati ya wiki kila mtu alikuwa na nini? Na sababu. Lakini ungejua nani amekuita. Ni kama vile Yesu alikuwa anamwambia mwanamke Msamaria, akamwambia nakuomba unipe nini? Maji. Mwanamke Msamaria kwa sababu haone mbali, amjue Yesu ni nani. Akasema sisi Wasamaria na Wayahudi hatuna ndugu, siwezi kukupa maji, hatuzungumze, hatushirikiane. Yesu akamwambia ungejua ni nani, ungejua ni nani anayekuomba maji. Na akamwambia wewe mwenyewe ndio ungekuwa wa kwanza, kwa sababu umepata kibali, umepata na nafasi yenye watu wengi wanaililia, lakini hawaifanye nini? Hawaipati. Lakini wewe umeipata. Sasa acha nikwambie, umepata nafasi wiki Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Usikilize vizuri, mimi siongee kimwili, niko naongea kiroho. Naongea kiroho nikisema nini? Kwamba Mungu ameongea na mchungaji mwenye kanisa kwamba hii ni wiki ya kujua faida ya kutumikia nini ufalme, faida gani tunapata. Kwa hiyo hatuje